Mungu huwa anainua vinyonge vilivyodharauliwa, anaviinua kutoka mavumbini, anaviketisha mahali pa juu na anaviketisha na wafalme, ili apate kujulikana ya kwamba yeye ni Mungu na makusudi yake hayawezi kuzuiliwa na mazingira yoyote yale. Na ndiyo maana kama Mungu angekuwa ni mwanadamu, yani Mungu angempa mwanadamu remote ya kubonyeza, haya, huyu ainuke, huyu asiinuke. Yani najaribu tu kuwaza, angepewa mwanadamu remote ya kubonyeza, huyu apate hii tenda, huyu asipate, huyu ajenge, huyu asijenge, huyu aolewe, huyu asiolewe. Mimi nakwambia kuna wenzangu na mimi sijui tungekuwa wapi. Naamini yule jamaa angekuwa anabonyeza kwenye fungu la kukosa. Lakini asante Yesu, mawazo ya wanadamu siyo mawazo ya Mungu, mipango ya wanadamu siyo mipango ya Mungu. Kile kile ambacho mmekiona ni dhaifu, hakifai, yeye ndo anakuja anakipa neema. Neema inakiwezesha kile kitu dhaifu, ghafla kinakuwa na nguvu kwa namna ambayo kila mtu